Inua mkono wako. Nena nami, nena nami Bwana. Ambia Baba nene nawe siku ya leo.
Isikie
Sauti yako Bwana nena. Sema nami Baba, sema nami.
Sema nami Bwana,
Ambia Baba umechoshwa na sauti ya watu wa kunene siku ya leo. Na moyo wangu nisikie sauti Baba nena nami.
yako. Nena, nena nami,
Nena nimechoshwa na sauti za watu. Inua mkono wako juu.
Na
Ya ulimwengu nimechoka na sauti za watu. Bwana nena. Ambia Baba anene nawe siku ya leo.
Yes.
Hujatarajia kutoka kwa mtu, bali umengojea kutoka kwake.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwathani agocwo.
Nimeokoka asubuhi ya leo.
Honokete rũcinĩ rwa ũmũthĩ.
Yesu ni Bwana na Mwokozi maisha yangu.
Yesu nĩ Mwathani mũhonokia wa ngoro yakwa.
Haleluya.
Amen.
Ninamuomba akanisaidia kushinda,
Nĩ ndĩramũhoya he ũhotani
kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo,
nĩ tondũ maandĩko maugĩte thĩinĩ wa Mathayo
watakaong'ang'ana hadi siku ya mwisho,
arĩa magakinya nginya ihinda rĩa mũthia
hao ndio wataitwa washindi.
acio nao magetwo ahotani
Acio ndio magetwo ahonoki.
kana wataitwo wokovu, washindi.
Haleluya. Bwana Yesu awabariki.
Ngai amũrathime.
Tutaenda kusoma neno la Bwana
Tũgũthiĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai
na ninajua tutabarikiwa katika jina la Yesu.
na njũĩ tũkũrathimwo thĩinĩ wa Mwathani Jesu.
Haleluya.
Amen.
Tutasoma kwa sababu sisi tumeokoka.
Nĩ tũgũthoma nĩ tondũ tũrĩ ahonoku.
Kuokoka ni kusema wewe umekuwa askari.
Wene wahonoka ũtuĩkaga mũthigari.
Haleluya.
Amen.
Tutajua jinsi askari anavyostahili kukaa,
Nĩ tũkũmenya ũrĩa mũthigari agĩrĩire gũikara
na tunajifunza na askari wale wanatulinda.
na nĩ twĩrutaga na thigari itũ itũgitagĩra.
Haleluya.
Amen.
Guza jirani yako mwambie ni askari.
Hutia ũcio mũrigaine mwĩre wĩ mũthigari.
Ndutige makoro, ndumwire we muthigari.
Mwambie wewe ni askari.
Haleluya.
Amen.
Kuna wakati niliangalia askari wakiwa katika vita,
Kwĩ hĩndĩ ndaroraga thigari ci kũrĩa mbara-inĩ,
ati mwenzao ni kudushiwa ama ni kufanyiwa nini.
Ũmwe wao angĩrathwo kana ũguo, Mwathani agocwo,
Bwana Yesu apewe sifa. Wale wako nyuma yake hawajali kama amekufa ama ako hai.
arĩa me thutha wake matimakaga kana nĩ gũkua kana e muoyo.
Ile jambo wanafanyaga ni kumuinua na wanakimbia na yeye.
Ũrĩa mekaga nĩ atĩ nĩ kũmuoya mamuoyaga na makora nake.
Haleluya.
Mwathani agocwo.
Tuko tayari kukimbia na mwenzetu anapogongwa, unamuinua, unakimbia na yeye.
Twĩ hĩndĩ ĩrĩa gũthũ ũkamũnyita ũgateng'era nake.
Tuwe hamwe.
Tuko pamoja.
Haleluya.
Amen.
Si kukimbia kivyako ukapaze habari.
Ti kũra wĩ wika, nĩ tondũ twĩ thabarĩ.
Haleluya.
Amen.
Ti gũteng'era wĩ wika
Si kukimbia peke yako ama kuenda kupeleka ujumbe.
ũgatware ũhoro. Haleluya.
Amen.
Nĩ kuoya mwarĩ wa ithe wanyu, nĩ kuoya mũrũ wa ithe wanyu, ũteng'ere nake, ũkamenyere mbere kana eho
Ni kuchukua ndugu na dada yako, kuchukua ndugu yako ukimbie na yeye, ukajue uko mbele kama ako hai ama amepumzika.
kana nĩ ahurũkire. Twĩ hamwe.
Tuko pamoja.
Tũrathoma ũhoro wa mũthiga.
Tunasoma mambo kuhusu askari.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tutasoma kwanza askari akienda training.
Tũgũthoma mũthigari agĩthiĩ kũrĩa kwĩruta, akienda kule kiganjo ama kwenye, kuna mambo huacha na mengine yanaongezewa.
Athi kwĩruta rĩ, kwĩ maũndũ atigaga na mangĩ akongererwo. Haleluya.
Amen.
Ndũmwĩra wĩ mũthigari, kwĩ maũndũ ũgũtiga na mangĩ wongererwo.
Simwambie wewe ni askari, kuna mambo utaacha na mengine utaongezewa.
Haleluya.
Amen.
Tutasoma katika kitabu cha Mitume,
Tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo
tuanzie mstari 12 mstari wa 6.
kuma 12 kamũhari ka 6
Yes, tutateremka hapo chini hadi 10.
tũikũrũke hau ũguo kĩanda Nginya 10.
Yeah.
Na nĩngũthoma na Gĩthwaĩri.
Yes.
Usiku kabla ya siku ile ambayo Herode angemtoa Petro hadharani, Petro alikuwa amelala kati askari wawili. Alikuwa amefungwa minyororo miwili na walinzi walikuwa wanalinda lango la gereza. 7. Ghafla malaika wa Bwana akasimama karibu naye na mwanga ukaangaza kile chumba cha gereza. Malaika akamgusa ubavuni, akamwambia akisema, ondoka upesi. Mara ile minyororo iliyomfunga mikono ikakatika na kuanguka chini. Malaika akamwambia, jifunge mshipi wako, vaa viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha huyo malaika akamwambia, vaa koti lako unifuate. Petro akamfuata nje, lakini hakujua kama hayo yaliyofanywa na huyo malaika yalikuwa ya kweli. Alidhani alikuwa anaota ndoto. Walipita kituo cha kwanza cha ulinzi na cha pili, halafu akafika kwenye mlango wa chuma wa kuingilia mjini. Huo mlango ukawafungukia wenyewe, nao wakatoka nje, wakawa wanatembea katika barabara moja, na mara yule malaika akamwacha Petro peke yake.
Haleluya.
Amen.
Mara huyo malaika akamwacha Petro pekee.
Peke yake.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Najua tunajua hii ni hadithi ya Petro wakati alishikwa
Nĩnjũĩ nĩ mũĩ rũgano rwa Petro ũrĩa anyitirwo na akarushwa katika gereza.
na agĩikio korokoro. Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo aikĩtio njera rĩ, atĩ Ngai nĩatũmanire na agĩtũmana.
Neno la Mungu linatuambia kwamba wakati alipowekwa ndani, Mungu alitumana na akatumana, na wakati Mungu
Hĩndĩ ĩno atũmanaga rĩ, rũciũ rwake rĩ, nĩguo ndungata ĩno yatwaragwo hadharani
kesho yake ndio mtumishi huyo alikuwa anapelekwa hadharani ili aweze kuhukumiwa.
nĩgetha akahukumiwe. Haleluya.
Haleluya.
Ndĩrenda ũmenye wĩ mũthigari, gũtiramakania marĩa makuohete, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũratũmanĩrwo.
Nataka ujue kwamba wewe ni askari, haijalishi yale yamekufunga, lakini siku ya leo umetumaniwa.
Haleluya. Nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩrauga nĩwe ũrarĩ kuo na nĩwe wĩ kuo ona nĩwe ũratũũra.
Amen. Kwa sababu neno la Mungu linasema yeye ndiye alikuwa na yeye ndiye hata yeye ndiye anaishi.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, hinya ũcio ahũthĩrire hĩndĩ ĩyo ona ũmũthĩ no ehũthĩre.
Hivyo ni kusema kwamba ile nguvu alitumia siku ile, hata siku ya leo anatumia.
Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ararĩ korokoro, atĩ nĩ gwatũmanirwo mũraika akĩmũhutia mbaru.
Neno la Bwana linatuambia wakati ule alikuwa korokoroni, kwamba kulitumana malaika akamguza ubavu wake.
Nyita mbaru ciaku ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩcio mũraika arahutia, nĩgetha mũrimũ ũrĩa ũgũtindĩkĩte, mathĩna marĩa magũtindĩkĩte makinye mũthia mũthenya wa ũmũthĩ.
Shika ubavu wako, kwa sababu ndio malaika anagusa ile magonjwa imekuwa, yale mashida yamekugusa, yaweze kufika mwisho siku ya leo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana aliogosha.
Ũtige kuona mathĩna macio, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra wega, hĩndĩ ĩrĩa ndungata ĩno ĩrarĩ korokoro, nĩ ararĩ toro.
Wache kuona shida hiyo, maana neno la Mungu linasema hivi. Maana hii alikuwa korokoroni, alikuwa usingizi.
Haleluya. We ndiũĩ wagĩte toro matukũ maigana,
Amen. Umekosa usingizi mara ngapi?
ũkanyua Piriton 3.
Unakunywa Piriton 3.
Haleluya. No kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra ndungata ĩno ya Ngai ararĩ mũthigari, nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ararĩ korokoro nĩ aronete toro.
Amen. Kwa maana neno la Mungu linasema mtumishi huyu alikuwa askari, maana wakati alikuwa korokoro alikuwa na usingizi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndĩrenda gũkwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ngwĩre atĩ Ngai ũcio ũratũmanĩire ndungata yake onawe ũmũthĩ nĩ aragũtũmanĩra.
Nataka kuambia siku ya leo kwamba yule Mungu alitumana mtumishi, hata siku ya leo anakutumania.
Nĩma twĩ hatĩka-inĩ, school fees nĩyo ĩno, maũndũ nĩ matũteng'eretie, tũrarigwo ũrĩa tũgwĩka, o ta ũrĩa ndungata ĩno yarigĩtwo, nĩ tondũ Biblia yauga arĩ gatagatĩ ka arangĩri erĩ.
Hata uko katika shida fulani, shule imekosa dawa, mambo yamekukimbiza, tunashindwa tutafanya nini? Kama vile yule mtumishi alikuwa ameshindwa. Maandiko hawa walikuwa katikati wa ulinzi Nafasi kifungu cha 8.
Yes.
Malaika akamwambia, jifunge mshipi wako, vaa viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha huyo malaika akamwambia, vaa koti lako unifuate.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndiramenya kana we nĩ ũkĩrĩtio ũgathiĩ ũtarĩ na iratũ kana ũgatiga kagoti.
Sijui kama umeamshwa unatembea bila viatu ama umeacha koti.
Haleluya.
Amen.
Hau ti ha mũraika, tiwe ũgũgwĩkĩra kĩgoti, we nĩwe ũgwĩkĩra.
Hapo si kwa malaika, si atakuvalisha koti, wewe ndio utavaa koti.
Tuko pamoja kanisa, nĩ tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai kĩoiga hĩndĩ ĩrĩa arokĩrire arerirwo ĩkĩra indo ici na arerwo ekwambĩrĩra nakĩ eyohe mũcibi.
Kwa hapo ya kanisa, maana neno la Mungu linasema wakati alipoamshwa aliambiwa vaa hii vitu, na akaambiwa utaanza nini? Ujifunge mshipi.
Haleluya.
Amen.
Reke tũthiĩ Efeso 6 nĩgetha ndũkarigwo we no ũkĩrĩ na iratũ na wĩna mũcibi na kĩgoti rĩ,
Katika kitabu cha Efeso 6, ili usije ukashindwa uko na kiatu na koti, ni nini hauna?
nĩkĩ ũtarĩ nakĩo? Haleluya.
Amen.
Efeso 6 twanjie 10.
Kitabu cha Efeso 6 kuanzia 10 inasema hivi: hatimaye nawatakieni muwe imara katika kuungana na Bwana kwa msaada wa nguvu yake kuu.
Yes. Amen.
Vaeni silaha anazo wapeni Mungu, mupate kuzipinga mbinu mbaya za Ibilisi. Maana vita vyetu si vita kati yetu na binadamu, bali ni vita dhidi ya jeshi ovu la ulimwengu wa roho.
Yes.
Tunapigana na watawala wakuu na wenye nguvu wanaoimiliki ulimwengu huu kwa giza.
Yes. Yes.
13. Kwa sababu hiyo vaeni silaha za Mungu ili siku ile takapofika muweze kuyapinga mashambulio ya adui.
Yes.
Na mkisha pigana mpaka mwisho mtakuwa bado imara.
Amen. Haleluya.
Amen.
Tumeambiwa hatimaye tuwe nini? Imara.
Tuikare tuwe na hinya.
Haleluya.
Amen.
Tuikare ima.
Imara.
Koguo wewe mũthigari mũthenya wa ũmũthĩ, nĩkĩo twaringithania maandĩko maya na mũthigari, nĩgetha we ũmenye hĩndĩ ĩrĩa ũrerwo ũkae imara,
Kwa sababu wewe ni askari siku ya leo, ndiposa tumeshikanisha andiko na askari. Ndiposa ujue wakati umeamua kaa imara, kuna mambo iko mbele yako.
kwĩna maũndũ me mbere yaku. Haleluya.
Amen.
Kiugo kĩa Ngai kĩoiga twĩkĩre indo ciothe cia Ngai cia kĩ?
Neno la Mungu likasema tuvae vitu vyote vya nini?
Ithuĩ tũtikĩrĩ thigari, twĩhumbe indo ciothe cia mbara,
Maana sisi ni askari. Tuvae mavazi yote ya vita.
ũmenye we wĩ muohore, toguo ndungata ya Ngai ĩrohorirwo, no waheo macati werwo wĩkĩre indo ciothe cia mbara.
Ujue kwamba umefunguliwa. Kwa hivyo kama vile mtumishi wa Mungu, na lazima ufuate kanuni. Kaambiwa kwamba uvae vitu vya vita.
Na tuona ndungata ya Ngai hĩndĩ ĩyo ĩragũthirwo mbaru ciayo,
Na tukaamua mtumishi wakati alikuwa ubavuni, ndiposa akaweza kuamka.
rĩrĩa ĩrokĩrire hena indo ĩrerirwo ĩkĩre.
Kuna vitu aliamua uvae.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo ukue ima na wĩkĩre indo ciothe cia kĩ?
No nginya ũgĩe na hinya na uvae vitu vya vita.
Ta rĩu ndĩrona nĩ twaũrire magoti tondũ kwĩna.
Naona sasa watu wamevaa, wametoa koti kwa sababu ya jua.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tondũ kwĩna ũrugarĩ.
Kwa sababu kuko na joto.
Tũgĩũka rũcinĩ tuma namo na ngũbia,
Tukija asubuhi tulikuwa tumevaa mpaka makofia,
tondũ nĩ tũmenyire kwĩgita mbara ĩrĩkũ.
kwa sababu tulijua kupigana na ile vita ya baridi. Tuko pamoja watu wa Mungu.
Haleluya.
Amen.
Koguo nĩ kuga o mbara ĩ itharaita rĩayo.
Kwa hivyo ni kusema kila vita iko na kanuni zake.
Ndũngĩona mũthigari atũmĩtwo kũrĩa kwa Al-Shabaab ena banga,
Huwezi tumwa katika kule sababu uko na rungu ama panga.
no nginya akue indo iria igũbatarania.
Lazima apatiwe zile vitu zinahitajika.
Harĩa twathoma thĩinĩ wa Atũmwo, twaigua Petero erirwo ekĩre igoti na iratũ na eohe mũcibi.
Mahali tumesoma katika kitabu cha mahali tumeambiwa Petro aliambiwa avae koti, viatu na mshipi.
Haleluya.
Amen.
Reke tũigue mũstari wa 14.
Inasema hivi, basi kaeni tayari, ukweli uwe kama ukanda kiunoni mwenu.
Yes. Haleluya.
Amen.
Twaigua erirwo eohe mũcibi,
Tulisikia aliambiwa kwamba avae mshipi, ama si vile imeambiwa.
kana tiguo twaigua kanitha? Akĩrwo rĩrĩa okĩririo rĩa mbere, akĩrwo wĩohe mũcibi.
Wakati aliamshwa mwanzo akaambiwa vae mshipi.
Haleluya.
Amen.
Na ithuĩ twaigua haha mũcibi nĩ kĩĩ?
Na hapa tumesikia mshipi ni nini?
Nĩ ũhoro wa ma.
Ni mambo ya ukweli.
Ndũrĩ wacemania na mũndũ Gĩkũyũ agakwĩra uma Nairobi.
Ujai kutana na mtu pale Kikuyu akakwambia ametoka Nairobi.
Haleluya. Ũcio ndarĩ na mũcibi.
Huyo hana mshipi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ũtarĩ na mũcibi ndũngĩhota gũthiĩ,
Na ukiwa hana mshipi hawezi enda vizuri.
nĩ tondũ nguo yaku ĩngĩohoka nĩ wagũa,
Maana trouser yako ikifunguka itaanguka.
ona thikati ĩngĩohoka githĩ ndĩagũtega.
Ama sikati ikianguka itakuteka.
Haleluya.
Amen.
Koguo rĩrĩa we ũtarĩ na ũhoro wa ma, ũmenye ndũrĩ
Kama huna mambo na ukweli ndani yako, Si utashindwa na vita.
Na hiyo shida ikikuwa ngumu unakimbia wapi?
Na thĩna ũcio waneneha ũgateng'ere kũ?
Haleluya.
Amen.
Ni sana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunakimbia kwa pastor. Amen.
Twateng'era kwa mũchungaji.
Nataka kukuambia hivi, ona angĩkũhoera agũkomie thĩ arũgame igũrũ rĩaku ũtarĩ na mũcibi ũyũ, no ũgũtorio, nĩ tondũ nĩ kiugo kĩaũ, na arauga atĩĩte kiugo gĩake gũkĩra.
Ndĩrenda gũkwĩra atĩa? Hata kama atakuombea, akulalishe simame juu yako, ukiwa hauna mshipi utashindwa na hiyo kwa sababu ni neno la Mungu, na anasema ameheshimu neno lake kuliko yeye mwenyewe.
Haleluya.
Amen.
Nataka tushike kitu moja, ukweli.
Ndĩrenda tũnyite ũndũ ũmwe, ũma.
Tunaonaga tu ni kitu rahisi tu.
Tuonaga nĩ kaũndũ kahũthũ mũno.
Ukidanganya unaonaga tu umepita. Si
Wahenania ũkona tu nĩwahĩtũka.
unajua uongo inafanyanga upite pahali, si ndio?
Ũkamenya maheni matũmaga ũhĩtũke handũ,
Lakini ujue hiyo uongo itakungojea mahali fulani.
no ũkamenya maheni mau he handũ magwetereire na harĩa mbere.
Ndiposa mtumishi wa Mungu akaandaliwa wakati huu, akaambiwa kwa sababu unatoka gerezani, nataka ujivike hizi vitu.
Nĩkĩo ndungata ya Ngai agĩthondekwo ihinda rĩrĩ, akĩrwo nĩ tondũ nĩũrauma thĩinĩ wa njera, ndĩrenda wĩyohe indo ici.
Kitu ya kwanza, usikawahi danganya.
Kĩndũ kĩa mbere, ndũkae kũhenania.
Haleluya. Hiyo ndio aliamuliwa, hiyo ndio ilikuwa masharti ya kwanza.
Amen. Ũndũ ũcio nĩguo erirwo, ũcio nĩyo yarĩ ũhoro wa na ithuĩ nĩ kanitha ndĩrenda mũnyite ũyũ.
Nataka pia wewe kanisa tushike. Maybe yale mambo yote imekusukuma, umeanguka kwa sababu umekosa mshipi.
No kũhe maũndũ makũgirĩte mũno, ũgwĩte nĩ tondũ nĩwagĩte mũcibi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwathani agocwo.
Twĩyohe mũcibi kanitha.
Tujifunge mshipi kanisa.
Mũcibi nĩ ũhoro wa ma, kana wĩ thĩna-inĩ kana gĩkeno-inĩ, wĩyohe mũcibi.
Mshipi ni mambo ya ukweli. Hata kama uko kwa shida ama kwa furaha, jifunge mshipi.
Haleluya.
Amen.
Mane ithe matinjega. Si heri uambiwe ukweli ikiwa uchungu,
Ukweli atĩ kaba ũherwo ma ona ĩna ruo, no rũciũ ĩgũteithie.
lakini kesho ikusaidie. Haleluya.
Amen.
Tuko ya pili, tusikie ukweli uwe kama ukanda kiunoni mwenu. Haleluya.
Uadilifu uwe kama vazi la kujikinga kifuani.
Haleluya.
Amen.
Niwe ũngĩgũthwo gĩthũri-inĩ wagwa.
Unajua kigongo kifuani utaanguka.
Si tunaonaga wale watu wanacheza hii boxing kwa kifua.
Nĩ nyonaga andũ arĩa mararũa ngundi.
Haleluya.
Amen.
Wamelindwa vizuri.
Nĩmakorwo mohetwo gĩthũri wega.
Kuna kitu wamewekwa kwa kifua, kwa sababu ukigongwa hiyo wanaita ni knockout, unagonga chini.
No kĩndũ he kĩndũ mekĩragwo gĩthũri. Nĩ tondũ ũngĩgũthwo gĩthũri nĩ ĩtagwo knockout, ũkagũtha thĩ.
Haleluya.
Amen.
Tukasikia aliambiwa avae nini?
Tukĩigua erwo ekĩre kĩ? Uadilifu.
Haleluya.
Amen.
Uadilifu ni nini?
Uadilifu ni kĩ?
Eh? Ati ũhinga. Eh? Haleluya.
Amen.
Atĩ nĩ gako ka ũthingu.
Ati kwamba ni umamu na
Tukiambiwa tukae na uadilifu, tunafikiria utakatifu tu ni kukaa bila nini?
utakatifu.
Usherati.
Twĩciragia o gũkorwo wĩ mũthingu no kwaga ũmaraya.
Haleluya.
Amen.
Lakini si hivyo.
No ti ũguo tu.
Unaweza kosa hiyo, lakini Mungu akikuangalia anaona huna uadilifu.
No wage icio, no Ngai akũrora akona ndũrĩ na gako ka ũthingu.
Kwa hivyo kifua inago, ukigongwa kifua hutakuwa na maombi.
Koguo gĩthũri gĩaku rĩ, wagũthwo gĩthũri ndũgũkorwo na ihoya.
Ukigongwa kifua kupumua kutawezekana.
Wagũthwo gĩthũri ndũkũhota kũhihia wega,
Wewe thiaga wĩ mũndũ ũkuĩte. Haleluya.
utakaa kama mtu amekufa.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu umeshindwa na kupumua, na ni kwa sababu umekosa kitu moja, uadilifu, ũtheru.
Mwathani agocwo. Nĩ tondũ nĩ ũkũremwo kũhihia, nĩ tondũ nĩwagĩte kĩndũ ũkaga ũthingu, ũthingu kana ũtheru.
Haleluya.
Amen.
Twĩ hamwe, tuikare na ũthingu.
Tuko pamoja, tukae katika utakatifu.
Nĩ gako ka ũthingu gatũgitĩre gĩthũri.
Hiyo ndio kinga iweze kukukinga kifuani.
Haleluya.
Amen.
Unajua ukishindwa na kupumua, maisha yako inafupika.
Ũngĩremwo kũhihia, mũtũrĩre waku nĩ kũkuhĩha ũgũkuhĩha.
Kama ulikuwa uishi 70 years,
Angĩkorwo ũikare mĩaka 70, unakuta umekufa kadri ya miaka yako.
ũgakora wakua wĩ mũnini. Na sio lazima ukufe uzikwe, hata kwa wokovu tunaona umeregea, unakaa vuguvugu, lakini ni kwa sababu ya jambo moja, hukuweza kukinga kifua yako, uliingiza baridi, ndio hujakufa, lakini kwa kiroho wewe huonekani.
Na to nginya ũkue ũthikwo, ona thĩinĩ wa ũhonokio tũkona nĩ ũikarĩte ta mũndũ ũtahikarĩte, nĩ tondũ wa ũndũ ũmwe ndwahotire kũmenyera gĩthũri gĩaku, nĩ waingĩririe heho, ndũkuĩte, no thĩinĩ wa kĩroho ndũronekana.
Tuko pamoja?
Twĩ hamwe.
Ni neno la Mungu ama ni Pastor Judy?
Nĩ kiugo kĩa Ngai, kiugo ti Pastor John.
Haleluya, tuko pamoja? Ati tujikinge katika kifua.
Akaambiwa ajue kukinga kifua yake.
Nĩerirwo emenyere gũkinga gĩthũri gĩake.
Haleluya.
Amen.
Si kifua iko na mambo nyingi huko ndani?
Ithe gĩthũri gĩtirĩ na maũndũ maingĩ thĩinĩ wakĩo?
Tukianza kuipasua saa hii, kuna viungo zingine ziko hapo
Tũngĩanjia gũgĩatũra o ihinda rĩrĩ, he ciĩga nyingĩ ci hau thĩinĩ.
Haleluya.
Amen.
Zimekaribiana na kifua. Amen.
Cikuhanĩrĩirie na gĩthũri.
Kwa hivyo ukiambiwa ukinge hiyo, hata moyo iko hapo.
Koguo werwo ũmenyerere gĩthũri, ona ngoro ĩkoragwo hau thĩinĩ.
Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja.
Twĩ hamwe.
Tunateremuka.
Tũgũthiĩ na mbere 15.
Yes.
Na hamu ya kutangaza habari njema ya amani iwe kama viatu miguuni mwenu.
Haleluya.
Amen.
Guza jirani yako.
Hutia ũcio mũrigane.
Muulize ulitangaza lini ujumbe wa Mungu?
Mũũrie erĩgĩte kũheana ndũmĩrĩri.
Rĩrĩa ũrahiũhĩte mũno ũrathiĩte gũkinyia irĩkũ?
Wakati umekimbia sana ulikuwa umepeleka ujumbe gani?
Haleluya.
Amen.
Mwĩre rĩrĩa ũrahĩngagwo na gatuma rĩ, ũrathiaga kũhoera ũ?
Wakati ulikuwa unakwazwa na usiku, ulikuwa unaenda kuombea nani?
Ũrakinyagia irĩkũ?
Ulikuwa unaenda kufikisha mambo gani?
Haleluya.
Amen.
Biblia imesema hizo ndizo viatu.
Kiugo kĩrauga icio nĩ ciiratũ.
Kutangaza habari njema, kupeleka amani mahali.
Kwaria ũhoro wa mwega, gũtwara thayũ.
Haleluya.
Amen.
Ndũmũrie ũratwarĩte ũrĩkũ thayũ?
Muulize alikuwa anapeleka mambo gani?
Haleluya. Si neno la Mungu limesema?
Amen. Nĩ kiugo kĩa Ngai kĩaria.
Haleluya.
Amen.
Na inaambiwa kuwa na hamu, hamu.
Na gĩkauga tũgĩe na hamu ya gũteng'era kana
Hamu nĩ nyota kana nĩ hũta? Hiyo tutaiita nini?
no tũmĩtire ta ũũ.
Haleluya.
Amen.
Wacha tuite hivyo, Pastor John amesema nĩ hũta. Amen.
Amen.
Ũhũtĩre ũhoro ũcio mwega.
Unakuwa na hamu kupeleka neno la Mungu.
Ũhũtĩre gũtwara kiugo kĩa Ngai. Bwana Yesu apewe sifa. Ati kĩu nĩkĩo kĩratũ.
Amen. Hiyo ndio viatu.
Na ukisoma Biblia utaona huyu mwenye alifunguliwa
Na wona kiugo kĩa Ngai ũkũigua ũcio wahingũrĩirwo.
hakika alivaa hizi silaha zote.
Ĩthĩ nĩ areke iratũ.
Haleluya.
Amen.
Nĩohire mũcibi, nĩekĩrire na ũthingu.
Alifunga mshipi akafunga utakatifu.
Haleluya. Na nĩkĩahotire gũtwara kiugo kĩa Ngai na njĩra nene.
Amen. Posa aliweza kupeleka neno la Mungu kwa njia kuu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuko 16.
16 inasema zaidi ya hayo yote, imani iwe daima kama ngao mkononi mwenu, iwawezeshe kuzipinga mishale ya moto yule mwovu.
Haleluya.
Amen.
Zaidi ya yote imani.
Makĩria ma ũguo rĩ, wĩtĩkio.
Amen.
Amen.
Imani.
Wĩtĩkio.
Hata kama unapitia gani, amini siku ya leo, kama huyu alitumaniwa, hata wewe atakutumania.
Ona angĩkorwo ũragerera maũndũ, ĩtĩkia Ngai. Angĩkorwo ũcio nĩatũma, onawe nĩũgũtũmanĩrwo.
Kama alituma malaika, zaidi ya yote.
Kũrĩa atũmĩire ndungata makĩria ma ũguo wothe.
Haleluya.
Amen.
Zaidi ya yote uwe na imani ya kwamba ndio unapitia, lakini ninaamini siku ya leo, kwa sababu Baba amesema alitumana katika korokoro, hata siku ya leo atanitumania.
Makĩria ma ũguo wothe, wĩtĩkie na wĩtĩkio atĩ nĩ ũragerera, no nĩ ndĩretĩkia ũmũthĩ atĩ tondũ Ngai aigua nĩ atũmanire thĩinĩ wa korokoro ĩyo, ona ũmũthĩ nĩ egũndũmanĩra.
Inua mkono, sema utanitumania.
Ambararie guoko, nĩ ũkũndũmanĩra Mwathani.
Kama ulitumana siku za kale, hata siku ya leo Baba utanitumania.
Angĩkorwo nĩ watũmanire mahinda ma tene, ona ũmũthĩ ũyũ nĩ ũkũndũmanĩra.
Haleluya.
Kuna hapa tunateta sana.
Haleluya. Na tukageria kumoya tubica makioya, no tondu nĩ magogorete.
Amen. Tunajaribu kwa sababu walizoea.
Haleluya.
Amen.
Makariaga 50 karĩkũ?
Wanakuja kale ka 50.
Njiguaga makiuga niĩ ona ndirĩ na mahĩtia, ngari yakwa ĩ sawa, no ndaga kũmũne gaka nĩakanjoheria rũciũ.
Nimesema mimi sina makosa. Gari yangu iko sawa. Lakini nikikosa kupatia atanikosea kesho.
Nataka kukuambia aje, saa hii uko katika hiyo jaribu, lakini ukistahimili,
Ndĩrenda gũkwĩra atĩ ũmũthĩ twĩ thĩinĩ wa kĩgerio, no ũngĩhota kũhotana,
wona womĩrĩria, Mwathani nĩ aroka.
ukistahimili, Mungu anakuja.
Ĩra ũcio mũriganĩtie Mwathani nĩ aroka.
Ambia Yesu anakuja.
Tiga kũmakio nĩ nyũmba, tiga kũmakio nĩ school fees.
Usijalishwe na nyumba, usiangalie school fees.
Ũmũthĩ wĩ mũtũmanĩre na Ngai nĩ aria ũmũthĩ.
Wewe utatumaniwa na Mungu amenena siku ya leo, alitumana korokoro, malaika akapitia katikati yao, lakini matiamuonire.
Atũmanire korokoro, mũraika akĩgerera katikati yao, lakini hawakumuona. Haleluya.
Amen.
Ithuĩ thigari citiamwagire.
Askari si walimuona.
Onawe mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ macio magũteng'eretie nĩ marakinya mũthia.
Hata siku ya leo hiyo mambo yamekushinda, yanakuja kufika mwisho.
Simama juu na miguu yako, tuambie Baba ni asante kwa sababu anatutumania siku ya leo.
Rũgama na magũrũ maku. Twĩre Mwathani asante atũmanĩra.
Simama na miguu yako, sahau yale yote unapitia.
Rũgama na magũrũ maku. Riganĩrwo marĩa mothe ũragerera.
Jua sasa wewe ni askari, jua sasa wewe hutashindwa.
Menya atĩ wĩ mũthigari. Menya atĩ nĩ ndũkũhotwo.
Jua mwenye amekushika mkono ako na nguvu kuliko yale yote unapitia.
We nĩ ũkũnyita guoko. Ĩna hinya makĩria ma marĩa ũragerera.
Inua mikono yako, tuambie Baba ni asante.
Ĩra Mwathani nĩ thengiũ.
Mwambie unajua kuanzia leo wewe ni zaidi ya mshindi.
Ĩra Mwathani nĩ ũĩ kuma mũthĩ. We makĩria ma mũhotani.
You are more than a conqueror.
Nĩ tondũ wĩ makĩria ma mũhotani.
Kwa sababu hivyo ndivyo neno la Mungu limetuambia ya kwamba hata wakati alikuwa katika korokoro amelindwa pande zote, Yesu alimtokea, Baba alimtumania.
Nĩ tondũ kiugo kĩaku nĩkugĩte. Ona hĩndĩ ĩrĩa arĩ thĩinĩ wa korokoro, nĩakoretwo e mũgitĩre mĩena yothe. Jesu nĩamumĩrĩire. Ngai nĩamũtũmanĩire.
Inua mikono yako, ndio unapitia, ndio kuna mambo mingi imekusukuma.
Ambararia moko maku. Maũndũ mau ũragerera, he maũndũ maingĩ ũragerera, nĩ magũtindĩkĩte.
Ambia Jehova, umejua leo amekutumania.
Ĩra Mwathani ũmũthĩ nĩ ũĩ, nĩwamenya nĩ egũgũtũmanĩra.
Ambia Baba amekutumania.
Ĩra Mwathani nĩ aragũtũmanĩra.
Mwambie umejua amekutumania, na utaweza kutoka katika hiyo hali.
Ĩra Mwathani nĩ aragũtũmanĩra. Na nĩ ũroka kuma thĩinĩ wa korokoro ĩyo.
Haiko kwa sababu ya kukumaliza, bali iko ikutie nguvu.
Ndĩrĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekwo, no meho nĩgetha ũgĩe na hinya makĩria.
Tuinue mikono yetu, tuambie Baba ni asanti.
Ambararia moko maku. Wĩre Mwathani nĩ thengiũ.
Asanti kwa sababu ako hai, na hizo nguvu alitumia wakati huo, dakika hii anatumia kwa ajili yako, katika jina la Yesu Kristo.
Nĩ thengiũ nĩ tondũ wĩ muoyo. O hinya ũrĩa atũhũthĩrie ihinda rĩu, ona ũmũthĩ nĩ ũkũhũthĩra nĩ ũndũ waku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũrakũnengera ũgoci Mwathani, nĩ tũrakwambararia Ngai.
Lord, we give you praise, we worship you, we adore you, Master. There is none like you, our Father.
Nĩ wewe Mwathani ngũrani, nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, nĩ atĩ nĩ ũratũtũmanĩra marĩa tũragerera Ngai, nĩwoka gũtwambararia Baba, nĩ tũgwetereire wewe mũthigahe Mwathani, nĩ tũgwetereire Ngai, nyitĩrĩra mũthamaki, ũgoci ũkorwo waku, nĩ tũgwetereire Baba, nĩ tondũ marĩa ũtwĩrĩire Mwathani, kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku, tũteithie mũthamaki wa Isiraeli, tũhumbe nguo ciothe cia mbara nĩgetha tũhote gũkorwo tũrĩ ahotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Asante kwa neno lako Baba, ya kwamba umetutumania yale yote tumepitia. Jehova, unakuja kutuinua tena Baba, tunakungojea Jehova, wewe ni mpigani Baba, tunakungojea siku ya leo ukaweze kuingilia Jehova, nazo sifa zote zitakuwa zako. Tunakungojea Jehova vile umetuahidi siku ya leo kupitia neno lako Baba, tusaidie mfalme wa ajabu kuvika vitu zote za silaha zote, ndiposa tukaweza kushindana katika jina la Yesu. Tunakuinua, tunakutukuza, tunasema ni asante.
Nĩ twakwambararia Ngai, nĩ twauga nĩ wega Baba, ũgoci wothe nĩ waku Ngai, tũtiramakania marĩa tũragerera, tũtiramakania marĩa tũmemeretie, no nĩ tũĩ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ watwĩra makĩria ma mothe atĩ nĩ ũgũtũrũĩrĩra Baba, tũteithie Ngai, nĩ twetĩkia kiugo gĩaku Ngai atĩ nĩ waingĩrĩra Baba, na ũhotani nĩ witũ.
Sifa zote ni zako Baba yetu. Haijalishi yale yametukimbiza, haijalishi yale yametuangalia saa hii, tumekuamini siku ya leo. Umetuambia zaidi ya yote, tukuamini utatupigania. Baba, tusaidie, tuamini neno lako siku ya leo. Wewe unaingilia Jehova, nao ushindi utakuwa pande yetu. Cha Ũka mbere nĩgetha tũhoe.
Njoo tuweze kuomba pamoja.
Twĩre Ngai aingĩrĩre.